Tutakuwa naye Sheikh Muhsin Bute ndani ya studio zetu kuweza kuangazia fadhila za siku 10 za mwezi wa Dhul-Hijja, fadhila za siku 10 za mwezi wa Dhul-Hijja, ikiwa hivi leo ni tarehe 29 ya mwezi Dhul Qaada mwaka 1442 baada ya Hijra. Kwa moyo mkunjufu, karibu tuandamane hadi tamati mwa kipindi hiki. Sheikh Muhsin, karibu sana katika studio zetu.
Shukran Alhabib Saif, shukran sana. Bismillahi rahmani rahim. Tuanze kwa kumwamkia msikilizaji wetu kwa maamkuzi mema yenye thawabu, maamkuzi ya Kiislamu, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala rasulihil karim sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ala ya baghi alkhairati aqbil ila dhil hijjati ash-shahri al-harami bihi al-ashru al-awailu hina hallat ahabba Allahu khairan lil-anami biha an-nafahatu min faydin wa nurin wa arafatin fashammir lis-siyami biha an-nahru alladhi qad qala fihi ilahu al-arshi dhikran lil-anami biha al-miladu yabda'u min jadidin idha ma al-qalbu tuhhira min siqamin wa bil hasanati farrij kulla dhanbin ila idha shi'ta al-wusula ila al-marami. Ala ya baghi al-khairati aqbil fa inna ash-shahra shahrun lil-kirami idha istahwaka shaytanun faadbir wala tarkan ila al-fi'li al-harami. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile baada ya kumsalia kipenzi chetu ambaye ni bwana wetu mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na mapenzi yake, leo siku ya Jumamosi tumekutana hapa katika idhaa yetu hii inayopendwa kwa sababu ya mazuri inayotufanyia. Idhaa hii ambayo kupitia vyombo vyake twaitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na twayapeleka mbele mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na makutano yetu haya ya leo ni kwa sababu ya vipindi maalumu vilivyoandaliwa, vipindi ambavyo ni vyenye kufungamana na siku 10 za mwezi wa Dhul-Hijja. Siku 10 hizi za mwezi wa Dhul-Hijja ni katika siku ambayo ili kukumbushana fadhila za hizi siku, kwa sababu katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja sehemu kadha na kadha na akabainisha kwamba siku hizi zina fadhila. Zimepata fadhila siku hizi kwa sababu Bwana Mtume Subhanahu wa Ta'ala amezitaja katika ahadith zake na akabainisha kwamba siku hizi zina fadhila. Na kwa sababu tumekurubia kuziingia kama tulivyoambiwa na ndugu yetu mtangazaji wetu kipenzi chetu Bwana Saif kwamba pengine baada ya siku moja ama mbili tutakuwa siku hizi twazianza. Ndugu zangu Waislamu, ni fadhila zipi haswa ambazo hizi siku zinao? Siku hizi 10 ni kwa sababu gani zikapata fadhila na fadhila zenyewe ni zipi? Hii ndiyo mada ambayo tutakuwa tukijaribu kuifafanua kwa kiasi ambacho tutafikiwa na Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nasema wabillahi tawfiq kwamba siku hizi zimepata fadhila kwa sababu zinazofuatia. Sababu ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hizi 10 ameziapia katika Qur'an, na hili ni jambo ambalo ni maarufu utakapofungua Suratul Fajri kuanzia aya ya kwanza mpaka ya pili na ukipenda mpaka ya tatu. Mwenyezi Mungu asema Bismillahir Rahmanir Rahim, wal fajri wa layalin ashrin washaf'i wal watr. Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala ameanza sura hii kwa kuziapia hizi siku 10 za mwezi wa Dhul-Hijja. Mwenyezi Mungu asema walfajri, na apa na alfajiri, wa layalin ashr. Mwenyezi Mungu kuzitaja siku hizi 10 kwa sampuli ya kuziapia ni ishara ya kwamba siku hizi zisingeliapiwa ila zina jambo kubwa ambalo Muislamu atakiwa alitafute jambo hilo na alifuatilie. Kwa nini Mwenyezi Mungu akaziapia? Na ni kama wanavyotuambia ulama kwamba Mwenyezi Mungu idha aqsama bishai'in, Mwenyezi Mungu akiapa kwa kitu chochote, dalla hadha ala idhami makanatihi wa fadlihi, hujulisha kile kiapo cha Mwenyezi Mungu alichoapia, hujulisha kwamba hichi kitu kina cheo kikubwa na kina fadhila kubwa sana, ndiyo Mwenyezi Mungu akakiapia kitu hichi. Na ukienda katika tafasiri za wanazuoni mbalimbali, jumhurul mufassirin wameenda kwamba siku hizi 10, siku hizi ambazo Mwenyezi Mungu ameziapia 10 ni siku za mwezi wa Dhul-Hijja za kwanza. Jumhurul mufassirina wamelizungumza hilo kwamba hii walayali na ashrin, na masiku 10, wanasema masiku 10 haya ni masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja. Bali al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake wakati alipokuwa akizizungumzia aya hizi alisema wa huwa sahihu, aliongeza neno hilo wa huwa sahihu, bali hii ndiyo kauli iliyo sahihi kwamba hizi siku 10 ni zile za kwanza za mwezi wa Dhul-Hijja, kuanzia mwezi ulipoandama mpaka itakapofika ile siku ya 10, ndiyo hizi. Asema hii ndiyo kauli sahihi. Na katika hadithi iliyopokewa iliyosimuliwa na Sayyiduna Jabir, iliyopokewa na al-Imamu An-Nasai, kwamba Mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesema, kutilia nguvu haya ya kwamba hizi siku 10 ni za mwezi wa Dhul-Hijja. Mtumi sallallahu alayhi wasallam amesema, innal ashara ashrul adha, siku 10 zilizotajwa pale, walayalin ashrin, hizi siku 10 ni siku 10 za udhiya, yani za mwezi wa Dhul-Hijja. Walwitru yaumu Arafa, na pale Mwenyezi Mungu aliposema washafi walwatr, Ile alwatr ile ni ile siku ya Arafa. Kisha akamalizia Mtume kwa kusema washafu yauma nahari, na ile shafi'i ni ile siku ya kuchinja. Kwa hiyo Mtume katika hadithi hii akazifafanua zote, ipi ni ipi, ipi ni ipi. Mtume akasema kwamba siku 10 ni za Dhulhijja, ile siku ya watri iliyotajwa ni siku ya Arafa, na ile shafi'i ni ile siku ya kuchinja. Kwa hiyo hapa zikakusanyika kwamba zote zimetajwa katika Qur'ani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo ambayo twaihisabu ni fadhila ya kwanza iliyoupatia, ni jambo la kwanza lililoupatia ubora mwezi wa Dhul-Hijja. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo twalihisabu ni katika fadhila za hizi siku 10 za Dhul-Hijja, jambo la kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu siku hizi 10 ameziapia katika kitabu chake, na Mtume akafafanua hizi siku 10 ni zipi na Shafi'i ni ipi na watri ni ipi. Kadhalika katika jumla ya fadhila za hizi siku 10 za mwezi wa Dhul-Hijja, katika kujulisha fadhila zake ni pale Mwenyezi Mungu aliposema katika Qur'ani Surati Al-Hajj aya ya 28, Mwenyezi Mungu aliposema wayadhkuru llaha wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Mwenyezi Mungu asema wamtaje Mwenyezi Mungu, wayadhkuru llah, wamtaje Bwana Mola fi ayamin ma'lumat, katika siku zinazojulikana. Kuna siku ambazo zajulikana. Siku hizi ambazo Mwenyezi Mungu amesema atajwe katika siku zinazojulikana, ukienda katika tafasiri za wanazuoni wanazozungumzia hizi siku zinazojulikana ni siku zipi, utapata wengi wao wamesema kwamba siku hizi zijulikanazo ni siku 10 za mwezi wa Dhul-Hijja, ambapo hii itakuwa ni sehemu ya pili Mwenyezi Mungu yuazitaja siku hizi, siku zinazojulikana. Na katika ulama na masahaba walioshikilia kwamba siku hizi zinazojulikana ni 10 za Dhul-Hijja, katika masahaba ni Abdullah ibn Umar pamoja na Abdullah ibn Abbas. Ibn Umar na Ibn Abbas ni katika waliotoa kauli hii kwamba siku zijulikanazo hapa ni hizi siku 10 za mwezi wa Dhul-Hijja. Na mpaka kufikia hapa yabainika wazi kwako wewe msikilizaji na kwangu mimi kwamba hizi siku Mwenyezi Mungu amezitaja katika Qur'ani, na mpaka sasa tumetaja sehemu mbili. Mwenyezi Mungu amezitaja katika Surati Al-Fajr, na kuzitaja kwake pale amezitaja kwa namna ya kuziapia. Na Mwenyezi Mungu kuzitaja kwa namna ya kuziapia ni kwamba hizi siku ni kubwa, hizi siku zina mambo yake maalumu ambayo Muislamu atakiwa ayafanye mambo hayo. Kisha sehemu ya pili ambayo tumeitaja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipatia siku hizi ubora ni katika hii Surati Al-Hajj. Mwenyezi Mungu hapa amezitaja kwa namna nyingine, akasema hizi ni siku zijulikanazo. Siku zijulikanazo ni kwamba kila Muislamu siku hizi atakiwa azijue. Na tukisema kuzijua, sio kujua tu kwamba leo ni moja, kesho ni 5, ni 7, la. Ni kwamba mtu ajue na aelewe ndani ya siku hizi kwatakikaniwa kuwe na nini. Ndani ya siku hizi atakikaniwa Muislamu afanye yapi, ni tuyaelewe hayo kwa ujumla. Lakini pia mbali na haya kwamba hizi siku zimetajwa na Mwenyezi Mungu, Vile vile siku hizi zaingia katika jumla ya miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja miezi hiyo katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu alipotuambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi ni 12 katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Miezi ni 12. Miezi hii ni 12 kuanzia Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi, Mtume asema. Na katika hiyo miezi 12 kuna minne ambayo ni mitukufu na mtu hatakiwi kujidhulumu nafsi yake katika miezi hiyo minne mitukufu. Ambapo miezi hii minne mitukufu, wa kwanza ni Dhulqaada, ambao tena huu ndio tuumaliza, tuko ndani yake. Kisha ni Dhul-Hijja, kisha ni Muharram ambayo hii mitatu yafuatana. Baada ya hapo ni Rajab ambayo iko kando kidogo katika hii miezi minne. Kwa hiyo mbali na kwamba hizi siku 10 zina ubora kama tulivyokuwa tumetanguliza kutaja, lakini vile vile siku 10 hizi zaingia katika jumla ya miezi mitukufu, ziko ndani yake, na maadam zimeingia ndani yake, kabla ya kuwa bora tayari kwa ujumla wa miezi hii mitukufu zilikuwa zimepata ubora, kwa sababu miezi hii mitukufu Mwenyezi Mungu ametuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu nafsi zenu ndani ya masiku haya. Ni makosa na ni haramu kwa Muislamu kuidhulumu nafsi yake katika hii miezi minne mitukufu. Kwa hiyo hii miezi tangu mwanzo ni miezi ya heshima, ni miezi mikubwa ambayo Muislamu atakiwa aichunge na ajitahidi asiingie katika madhambi. Basi tena na hizi siku 10 zilipoingia ndani ya hii miezi minne mitukufu, tutasema imepata ubora juu ya ubora, kwa sababu ni mitukufu miezi yake, kisha na siku zake Mwenyezi Mungu akaziweka kando 10, kwamba hizi siku 10 ni bora na Muislamu atakiwa azipatilize siku hizi. Haya tuliyoyazungumza ni katika kujaribu kufafanua na kuelezea fadhila za hizi siku 10 ama masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja. Jambo lingine ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam amezitaja siku hizi, na kuzitaja kwake Mtume akabainisha kwamba hizi ndiyo siku bora katika siku za dunia, katika siku ambazo zatupitia sisi hapa duniani. Basi kama kuna siku bora ambazo zitakupitia wewe ni hizi 10. Nenda katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliyazungumza haya, nayo si hadithi nyingine bali ni hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Abbas. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna siku ambazo mtu akitenda tendo jema, tendo hilo mbele ya Mwenyezi Mungu linapata ubora zaidi kuliko mtu atende katika siku hizi 10. Hakuna siku ambazo mtu akifanya tendo jema mbele ya Mwenyezi Mungu lapanda thamani kama hizi siku 10. Hapa masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata jihadi? Wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi pia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wala aljihadu fi sabilillah, hata hiyo jihadi pia katika siku nyinginezo haifiki katika mtu akitenda jambo jema ndani ya hizi siku 10 za mwezi wa Dhul-Hijja. Kisha Mtume akasema, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bishay'in, isipokuwa mtu atoke kwa nafsi yake na mali yake kisha asirudi na kitu chochote. Ina maana atakayetoka na nafsi yake na mali yake, lakini akarudi na chochote, basi bado hajamfikia kwa thawabu mtu aliyetenda tendo jema katika hizi siku 10, kwa sababu yeye ametoka kwa nafsi na mali, lakini akarudi nazo. Yule ambaye twaweza kusema amemshinda yule atakayetenda tendo jema katika hizi siku 10 ni yule ambaye alipotoka kwa nafsi yake na mali yake hakurudi na kitu. Huyu ambaye hakurudi na kitu ndio ambaye atakuwa amemshinda aliyetenda tendo jema katika hizi siku 10. Lakini aliyetoka kwa nafsi na mali kisha akarudi na kitu, bado hajamshinda aliyetenda tendo jema katika siku 10 hizi. Na haya yote yaonyesha namna gani hizi siku zina kima kikubwa mbele ya Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi imepokewa na al-Imamu al-Bukhari radhiallahu anhu. Hizi siku 10 ndugu zangu ni miongoni mwa siku ambazo Muislamu hatakiwi kuzifanyia machezo. Na huenda mtu akaona kwamba sinaweza nikazipata siku zitakazokuja mwakani. Ni nani aliyekupa uhakika kwamba wewe mpaka mwakani utaona zingine? Ni nani aliyekwambia kwamba pumzi unazozipumua utaendelea kuzipumua mpaka mwaka ujao? Na ni nani aliyekwambia kwamba lau utakuwa bado wazipumua pumzi hizo, wewe utakuwa bado una afya hiyo ulionao sasa? Ni mawili: imma duniani hauko, umeshakwenda mbele za haki, ama uko lakini afya si hiyo. Baada ya hapo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu. Lau utakuweko na afya unayo na ukazipata tena siku hizi, mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini si kwamba ulisema nitazipata na Mwenyezi Mungu akakujalia ukazipata. Si namna hiyo, ni kwamba kwa taufiki yake na mapenzi yake kwako amekuwekaeka mpaka ukaona zingine, asa utabadilika. Kwa hiyo Muislamu anapokumbushwa jambo, jambo lile hulipatiliza pale pale. Muislamu anapokumbushwa kuhusu msimu, msimu ule atakiwa aupatilize pale pale. Na sisi dini yetu hii ya Uislamu, misimu iko, misimu ya kheri yaendelea. Ukiisha msimu kwaja msimu mwingine, kama tulivyokuwa tukizungumza jana katika khutba za Ijumaa misikitini. Tulikuwa hapa majuzi katika msimu wa mwezi wa Ramadhan. Zile zilikuwa ni siku 30 ambazo hazina mfano, siku 30 zile. Lakini pia tulipozimaliza siku zile 30, msimu wake ukaisha, tuliingia katika msimu wa siku 6 za Shawwal, ambao huu ni mwingine nao, atakayefunga siku 6 za Shawwal huyu atahesabiwa ni kama kufunga mwaka mzima. Tulipomalizana na Shawwal, tumeianza miezi mitukufu ambayo mitatu ni hii inayofuatana, na hivi tuelekea kuukamilisha wa kwanza. Huu wa kwanza tukiukamilisha baina ya leo na kesho, kitakachofuatia ni siku 10 za mwezi wa Dhul-Hijja. Angalia ile misimu namna inavyofuatana. Yaani ni kama kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuletea wewe Muislamu, atuletea mimi na wewe nafasi za kubadilika na kuregea kwake katika mlango wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo, siku hizi ni siku za kupatilizwa, ni siku za kutumiwa, ni siku ambazo tujitahidi katika kufanya mema ndani yake ili tufuzu kwa kuzipata radhi na pepo ya Mwenyezi Mungu. Inshallah Taala, hapa tutasimama kidogo tulivyoelekezwa na kiongozi wetu Bwana Saif, kisha tukirejea.